Bila shaka hujambo mwana SnS, karibu tena kwenye session nyingine ya GPS hapa SnS. Mimi naitwa Frederick Bundala, kama kawaida nipo na panel yangu hapa DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Twende kule Kazan katika mji wa tano kwa ukubwa huko Urusi, ambapo siku ya Alhamisi Oktoba 24 rais wa nchi hiyo Vladimir PUTIN aliongoza siku ya mwisho ya mkutano wa BRICS, akisisitiza umuhimu wa mageuzi katika Umoja wa Mataifa ili kuongeza uwakilishi wa mataifa ya Asia, Afrika na Amerika Kusini. Mkutano huo wa siku tatu uliofanyika Kazan ulilenga kuimarisha ushirikiano wa kifedha ikiwa ni pamoja na kuunda mbinu mbadala za mifumo ya malipo ambayo inatawaliwa na nchi za Magharibi, kushughulikia migogoro ya kikanda na mipango ya kupanua wanachama wa BRICS. PUTIN alisema ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kurekebisha muundo wake ili kuendana na hali halisi ya karne ya 21. Alisisitiza haja ya kuongeza uwakilishi katika Baraza la Usalama na vyombo vingine muhimu kwa kuzijumuisha nchi za Asia, Afrika na Amerika Kusini, hususan zile zilizokuwepo katika mkutano huo. Pia alibainisha kuwa marekebisho ya taasisi za maendeleo za Umoja wa Mataifa na mifumo ya kifedha ya dunia yanahitajika kwa muda mrefu. Awali muungano huo ulijumuisha nchi kama Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, lakini sasa umewakaribisha Iran, Misri, Ethiopia, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Saudi Arabia. Nchi kama Uturuki, Azerbaijan na Malaysia zimeonyesha nia ya kujiunga rasmi pamoja na mataifa mengine kadhaa. PUTIN alitoa maoni kwa nchi za Magharibi kuwa nchi za Magharibi zinajaribu kuzuia washindani wanaokua na kuzuia maendeleo huru ya mataifa ya Asia na Amerika Kusini kupitia vikwazo visivyo halali na hatua za kujilinda kiuchumi ambazo huchangia migogoro. Alitaja Ukraine kama mfano, akisema imetumiwa kuunda vitisho vikubwa kwa usalama wa Urusi. Hawafichi tena nia yao ya kuleta kipigo cha kimkakati kwa nchi yetu. Lazima niseme kuwa hizi ni hesabu zisizo sahihi, PUTIN alisema. Kwa hiyo mkutano huo ulikuwa wa siku tatu na ndo hivyo wamekaribishwa wageni wapya. Sasa nchi za Afrika tunaona ni Ethiopia, Misri na Afrika Kusini tayari, au sio?
Na Afrika Kusini tayari
Kwa hiyo ni nchi tatu. Uliuliza kwenye ile makala yako fupi kwamba je, Tanzania na yenyewe ifikirie kuingia huko ama vipi? Lakini umependa kwamba Guterres pia alihudhuria.
Yes, Antonio Guterres.
Hatanuniwa kweli huyu na nchi za Magharibi?
Sasa hiyo inaweza ikatokea, lakini sasa UN haitakiwi kuonekana inachagua upande.
Yeah.
Kwa hiyo na BRICS huwezi ukai underestimate, yani huwezi ukapuuza ushawishi ambao ushirikiano au ushirika wa au muunganiko wa BRICS una kile kitu ambacho unakileta mezani kwenye siasa za kimataifa na uchumi wa dunia, kwa sababu taarifa zinasema zaidi ya asilimia 40 yani BRICS inawakilisha zaidi ya asilimia 40 ya idadi ya watu wote duniani, 45 zaidi ya, ndio maana nimesema.
na tano. Watu bilioni 1, watu bilioni 3.6.
Unaona? Kwa hiyo unapozungumzia zaidi ya asilimia 40 ya population ambayo ipo BRICS, hiyo ni kundi kubwa sana. Lakini pia kwa watu wasiofahamu, uchumi ile GDP ya BRICS imeshapita GDP ya G7. Yaani maana yake kwenye mizania ya ki-GDP hili ni kundi ambalo sasa hivi duniani ndio linaongoza, kwa maana ya ukifanisha na G7 ambayo tulikuwa tumeizoea, ndio mataifa 7 yenye nguvu zaidi duniani. Kwa hiyo Antonio Guterres akiwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ndio maana tunaona hata kwenye vita hizi, kwa mfano alikwenda Ukraine, lakini pia alikwenda Urusi. At the same time, kabla hapo mwanzo kwenye issue ya Israel na Palestina, amekuwa akiengage na pande zote. Na siku ile tulizungumza kwa undani kuhusiana na nafasi yake, especially baada ya yeye kupewa ile amri ya persona non grata kwamba hatakiwi kuonekana Israel wala kwenda Israel, kwa sababu kidiplomasia anakuwa ni kama raia asiyetakiwa kuonekana kwenye nchi fulani. Lakini tukasema ile ni si kitu kizuri, kwa sababu yule hasimamii upande, Na hapaswi kusimamia upande. Yeye anatakiwa kusimamia kitu sahihi. Kuna wakati inawezekana akapinga kitendo fulani kinachofanywa na nchi fulani, pale ambapo kile kitendo kitaonekana yani independently ni kitendo ambacho hakiko sahihi. Kwa hiyo sio kwamba kila sehemu ambapo kuna changamoto atatakiwa kusimama tu katikati. Lakini kwa nini asiende kwenye mkutano wa BRICS, umoja ambao umeendelea kukua kwa kasi, ushirika ambao umekuwa na ushawishi mkubwa tunasema on the global south, yani kwenye dunia ya kusini, ambayo hizi nchi zimekuwa zikiona kwamba nchi za magharibi zimekuwa kama zikiwachukulia hawa ni kama outsider. Mifumo yake imekuwa hai accommodate, yani haishirikishi au haitoi uwanja sawa, mawanda sawa kwa hizi nchi nyingine ambazo ziko nje ya either muunganiko wao wa G7 au G20. Na tulizungumza wiki iliyopita kwamba hata kwenye chombo kikubwa ambacho Guterres anakiongoza, kile chombo tuweke sawa, UN haina shida kabisa. Yani UN kama UN yenyewe haina shida, lakini changamoto ya UN ni aina ya wanachama na mfumo ambao wameuweka baadhi ya hawa jamaa wenye nguvu. Kwa hiyo unakuta mtu kama Guterres hata kama akitaka alete usawa kwenye baadhi ya masuala anafungwa na mfumo ambao umewekwa pale na wakubwa. Kwa hiyo kwa msingi huo leo hii unaizungumzia Afrika ambayo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Afrika ambayo ina zaidi ya watu bilioni 1.3 haina mwakilishi wa kujadili chochote kwenye chombo ambacho ndo chombo kikuu, yani hicho ndo chombo kenye maamuzi makubwa ya kiulimwengu. Afrika yenye watu zaidi ya watu bilioni 1.3 haipo pale. Lakini sio tu Afrika, hata ukizungumzia India, India ina watu zaidi ya bilioni 1 hawapo pale. Kwa hiyo hiki ni chombo ambacho unakuta bara zima halina uwakilishi wowote. Sana sana wanasema tutataka kuwapa ukaribisho na wao wakuwa wanachama kwa maana ya kwenye lile baraza la usalama, United Nations Security Council, la usalama la Umoja wa Mataifa, lakini huo ukaribisho na hiyo membership hamtakuwa na haki ya kupiga kura. Sasa kwenye mazingira kama haya, BRICS angalia ilivyo sasa. BRICS wao wametengeneza mazingira ya kuonyesha hata kama kuna mataifa yana nguvu kweli kweli, taifa kama Urusi na China yana nguvu sana duniani kwa namna nyingi. India pia wana nguvu na Brazil. Lakini leo hii ukiona jinsi wanavyo treat, hata ukiangalia kwenye mkutano wa juzi, jinsi ambavyo PUTIN amempokea Xi Jinping ndivyo alivyompokea Ramaphosa, the same level of treatment.
Treatment.
Yani umepokelewa wapi? Eneo hilo ulilopokelewa wewe ndilo alilopokelewa Ramaphosa, na kilichofuata ile protocol, ile itifaki ya toka ulipopokelewa mwanzo mpaka mwishoni, hiyo hiyo amepewa kila kiongozi. Japokuwa huwezi kuzikompea China na South Africa, China na Egypt kwenye level ya kiuchumi na maendeleo, ila kwenye level ya kuheshimu ile taswira ya taifa regardless ya nafasi yake kiuchumi na pengine hata nafasi yake kwenye geopolitics huko juu sana, unaona members wa BRICS wana enjoy. Mimi I am pretty sure hawa viongozi wakienda kwenye BRICS, hata wa mataifa madogo, kuna namna wana feel respected, tofauti na wakienda UN, kwa sababu UN unajua kabisa ikiwa ni baraza la usalama, we nje ya uwanja, uruhusiwi kuingia pale. Lakini BRICS wameweka mfumo, anapotaka kuingia mtu maamuzi ni unanimous. Hakuna mambo ya veto eti China na huyu kwa sababu nyinyi ni wakubwa ndo mtaamua wa mwisho. Hakuna. Kwa hiyo inawezekana South Africa, kwa mfano South Africa wana shida kubwa sana ya maelewano ya kidiplomasia na Israel. Leo hii Israel akiomba kuingia BRICS, South Africa akisema hapana, wanataka ile wote tu turidhie. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hataingia.
Kama NATO.
Japokuwa South Africa ni nchi ndogo.
Hicho kitu kimetokea juzi kwenye mkutano wa BRICS. Brazil wamezuia Venezuela kuingia. Yes, Brazil na Venezuela wana issues kule Amerika ya Kusini na walikuwa sawa, lakini hapa katikati kwenye matokeo ya uchaguzi ambao Maduro amerudi kwenye madaraka, kuna kauli zilizungumzwa upande wa Brazil, na kwa hiyo kuna namna fulani tena wameingia. Kwa hiyo Brazil na waziri wa mambo ya nje na hata Maduro wamelalamika kwamba hiki kitendo Brazil walichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo na Urusi ametoa kauli kwamba kwa sababu wote ni maswaiba zake, atatafuta namna ya kutafuta suluhu. Haya, vivyo hivyo Pakistani ni adui mkubwa, wana uadui na India.
Wa India.
Kwa hiyo Pakistani naye ananusanusa anataka kuingia BRICS. Kwa sehemu moja, kwa hiyo ni watu ambao wanataka kama watu wanakuja kwanza, kama kuna tofauti, kwa sababu hizi tofauti mkimwadmit mtu wakati ana shida na mtu, wataanza kusumbua kwenye vikao. Huyu akiraise hoja, huyu anapinga, kwa sababu they don't see eye to eye. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, BRICS Guterres inaelewa kwa nini ilibidi aende, na sio tu siku moja, amekuwepo nafikiri kwa zaidi ya siku zote tatu ambazo, lakini pia ndo unapata nafasi ya kuzungumza na viongozi, kuwahamasisha pia hata kuhusiana na migogoro ambayo, kwa sababu kulikuwa na zaidi, inasemekana zaidi ya mataifa 40. Kwa hiyo sio kitu kidogo kukipuuza hivyo. Unaweza ukasema dunia macho na masikio. Japokuwa vyombo vya magharibi vilikuwa vina downplay, lakini ukweli ni kwamba tuseme attention ya dunia tena haikuwa Gaza, haikuwa kwenye siasa za Marekani, haikuwa Lebanon au Iran, ilikuwa ni Urusi. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, Guterres kuwepo pale ilikuwa ni jambo sahihi, na nafikiri kuenda kuna vitu pia, maana alizungumza pia, alipata platform akazungumzia kuendelea kuongeza hamasa na ile wito kwa viongozi wa Middle East, lakini pia viongozi hawa wa mataifa ya makubwa kuona ni namna gani wanasaidia kuitafuta amani ya dunia, kwa sababu hali ilivyo sasa kwenye haya maeneo kadha wa kadha imekuwa ni ya changamoto kubwa, na hivyo ile ni platform ambayo yeye amefanikiwa kwenda. Bila shaka alikuwa na engagement pia za direct na viongozi na kujadili mambo mbalimbali pengine na kuwapush kuona namna gani wanasaidia kwenye ajenda fulani ambazo sasa zenyewe UN wanajaribu kuzipusha, lakini UN it's just an organization, members ndio nchi hizi. Kwa hiyo ni lazima uone namna gani una play along. Kwa hiyo nafikiri kilikuwa ni kitu kizuri. Sasa sijajua na yeye ataulizwa kama alivyoulizwa Mheshimiwa Dr. Tulia kwamba kwa nini ulienda Urusi, lakini it is obvious kwamba ilikuwa ni necessary kwake kwenda, na nafikiri Ukraine pia walijisikia unyonge sana kwa PUTIN kupata spotlight ambayo ameipata, kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kumu-isolate.
Yeah.
Yaani lengo kubwa sana la nchi za magharibi ni kwamba PUTIN atengwe. Yaani na ile nia ya kuissue arrest warrant ilikuwa inasaidia kumlimit yeye kutoka. Maanake baada ya kumtenga yeye ataanza kuhangaika sasa kutaka kwenda sehemu mbali. Sasa tufunge pia huo mrija hata kwenda huko. Kwa hiyo kitendo cha nchi zaidi ya 40 kwenda Urusi, ile ni message tosha kwamba Urusi ni nchi ambayo haiwezi kutengwa kiurahisi, na pengine waangalie namna ya kutatua tatizo ambalo liko mbele yao. Lakini tatizo la kwamba yule bwana atengwe, na sasa hivi tunavyozungumza wao ndo, yani PUTIN na Urusi ndo mwenyekiti. Kwa hiyo mwaka huu mzima hata siasa za BRICS na masuala mbalimbali, na inawezekana wakawa na target. Unaweza ukashangaa mwakani ile currency ikaja, ile noti au ile fedha, japokuwa wametizi kidogo. Sasa huwezi, maana na yeye PUTIN anapambana sana kutafuta alternative payment system na mechanism ili akimbie, yani azidi kuidefeat dola. Na ikifanikiwa manake ile fedha itakuwa inatumika kwenye hizi nchi nyingi. Kwa hiyo yeye hahitaji kutrade kwenye dola. Lakini pia wakiwa na mfumo mwingine, ukiondoa SWIFT ambayo wameshakuwa cut off, hawapo kwenye huo mfumo wa malipo. Manake mkija na fedha yenu na mkaja na mfumo mwingine wa malipo, na nimeona INDIA wana mfumo tayari wameudevelop na unafanya kazi mpaka falme za Kiarabu, na Modi amependekeza kwamba ikiwezekana wachukue ule au waone jinsi ya kumodify. Sasa hivi vitu vikifanikiwa, mwisho wa siku hizi nchi Kuzidhibiti tena itakuwa ndo shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni developing pia issue, lakini so far nafikiri ni forum ambayo you can no longer ignore. Yani hata wao wenyewe wanajifanya namna gani, lakini vyombo vyao vya habari vingi watu walikuwepo kule. Japokuwa reporting zao wanairipoti in a way ambayo inaonyesha kama sio issue sana, lakini at the end of the day ukimwangalia PUTIN wakati anaongea na vyombo vya habari, ile room ilikuwa packed, watu kutoka nchi mbalimbali, ambao kila wanazichakata wanazirudisha nyumbani, zinaenda pia kuamplify lile jambo.
Imewauma sana ile.
Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni jambo kubwa, na ndio maana Guterres hakuwa na namna nyingine zaidi ya kwenda.
Zaidi ya kwenda.
Yes.
Sawa, in general tu nitakuja kuelezea mkutano kati ya waziri mkuu wa India pamoja na Xi Jinping, kwa sababu nao pia ni maswaiba lakini wana shida yao fulani.
Xi Jinping.
Yes.
In general, BRICS ya mwaka huu 2024.
Generally nadhani katika watu wa mwanzo mwanzo kabisa kuanza kuiongelea BRICS ni hapa SnS kwenye Fuse ndo tulianza kuintroduce especially nilipotoa ile makala yangu master plan ya PUTIN ya kuiua dola, nikaongelea BRICS na vitu kama hivyo. So asilimia kubwa ya BRICS nimejaribu kuiongelea kule na kinachoendelea ndo kinaendelea. Nadhani key points ni kama alichosema Henry. Kwanza ni kwamba wamejitahidi sana kumisolate PUTIN, lakini hii inawaambia kwamba wamekula za uso. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, nchi kubwa sana zimeenda pale, and one of vitu ambavyo ni positive ni hiyo ambayo tutakuja kuiongelea, ni kwamba mahasimu wawili actually wamekubaliana kuwa na amani sasa hivi kwenye line of contact kati ya China na India. Kwa hiyo that's a good thing, lakini tutakuja kuigusia hapo mbele. And Guterres kwenda na hichi kitu ni inaonesha uzito kiasi gani, lakini nilipenda sana alichokifanya spika wetu wa bunge, kwa sababu mimi mmoja wa foreign ministers ambaye namheshimu sana ni Jaishankar wa India. Jamaa kwanza is very smart, he's very composed na anawajibu kwa facts and hoja ambazo wanabaki wanakaa kimya. Moja ya vitu anawaambia, matatizo yenu nyinyi sio ya kwetu sisi, maadui wenu nyinyi sio maadui wetu sisi. Kwa hiyo don't impose kwamba wewe kwa vile rangi ya red uelewane na blue, basi na sisi ambao hatuhusiani na hatuna ugomvi na blue tuache kuongea na blue. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe tuna misimamo ya aina hiyo, na nilipenda sana kitu alichokifanya spika wetu wa bunge, na ni misimamo ambayo lazima iwepo, kwa sababu at the end of the day we teach people how to treat us. Kwa hiyo hiyo ni in general, lakini mimi nilikuwa nina take tofauti, either kama utaniruhusu niongelee sasa hivi au baadaye.
Yeah, tuendelee.
Yeah. So BRICS nilishai kuintroduce na watu wanaielewa, na sasa hivi inaendelea ilipofikia. Tume nani kagusia kidogo issue ya BRICS payment na noti ambayo ilikuwa teased pale, na inasemekana kuna nchi kama 190 na ziko tayari kuadapt BRICS payment system, na it's very significant kwa sababu itaondoa nguvu ya vikwazo ambavyo watu kama Venezuela, watu kama North Korea, watu kama Iran na wengine na Urusi wamewekewa. Lakini sasa tuangalie context au uzito wa hii BRICS ni kitu gani na ina nini kwa dhidi ya dola. Unajua watu wanadhaniaga kwamba superpower ni kijeshi. Huwezi ukawa superpower kijeshi kama sio superpower financially. Marekani ni superpower kijeshi kwa sababu ni superpower financially. So ili uwe superpower kijeshi lazima uwe superpower financially. Ila sasa tuangalie kitu gani kilichomfanya Marekani awe superpower. Na ili tuelewe hivyo inabidi turudi kidogo, kwa sababu bahati mbaya watu waga hawawekezi muda kwenye kusoma historia, lakini huwa ndo ina join dots vizuri sana kufikia hapo. Inabidi turudi kwenye World War II, kabla na baada. Sasa ukija kwenye World War II, baada ya vita, US dollar Ndo ilikuwa World Reserve Currency kwenye Bretton Woods, kikao kile. Lakini ni kitu gani ambacho kilipelekea vile? Ni kwamba kwenye vita wapinzani wote ambao walikuwa financially wako on the same level au zaidi ya Marekani, kimiundombinu walikuwa katika hali mbaya sana. Ndo walikuwa wametoka kwenye vita zaidi ya miaka 4 ya kupigana vita na mabomu na nini, kwa hiyo hali zao zilikuwa ni taabani. Nikitaja a few, Uingereza alikuwa amepigwa sana mabomu na Ujerumani na hali yake haikuwa nzuri. Ukiingia kwa Ufaransa, ukiingia kwa Mjerumani mwenyewe ambaye alikuwa anapigwa vita sehemu zote mbili, ukiingia kwa Japan hali yake inafahamika, ukija kwa Urusi hali yake inafahamika. Marekani ndo nchi pekee ambayo ilipigana World War II bila kuathirika kimiundombinu. Yaani wao hawakupigana vita katika ardhi yao. Wao walitoka Marekani wakaenda Europe wakapigana vita. So vita vimeisha, kimiundombinu hizi nchi zingine zote zikawa zimeathirika. Marekani ndo bado yuko intact. Lakini tuangalie na upande wa pili wa kiuchumi. Kabla ya World War II, Marekani alikuwa na hichi ndo vitu watu wanadhani kwamba Marekani was a superpower for a very long time. Kabla ya World War II, Marekani alikuwa katika hali mbaya sana kiuchumi. Kuanzia 1929 mpaka 1941 alikuwa kwenye the greatest depression ambayo Marekani ashai kupitia tangia aingia kwenye mfumo wa capitalism. Kulikuwa kuna depression, yani kulikuwa kuna unemployment ya 25%, kwamba sisi tuko 1, 2, 3, 4, mmoja kati ya wanne watu hawana kazi. Sasa hebu fikiria kama ni katika mji wa watu milioni 1, watu 250,000 hawana kazi. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana. Uchumi wa Marekani umeokolewa na vita, na since then ndo maana unakuta Marekani anaingia kwenye vita vingi sana, kwa sababu moja ya sababu ya vitu ambavyo vinamfaidisha sana yeye ni vita. Kivipi? Ni kwamba ilipokuja World War II, Marekani kwa vile alikuwa na watu wengi ambao walikuwa ni unemployed, akawavisha magwanda ya kijeshi, akawatrain, wakaenda kupigana kule. Kwa hiyo ikawa ni fursa kwa watu wengi ambao walikuwa hawana kazi zozote, ajira zozote ndani ya Marekani kutokana na depression waliokuwa nayo, wakapata nafasi ya kwenda kupigana kule, lakini waliobakia wakaingia kwenye military industrial complex ya kuzalisha vifaru na kuzalisha mabunduki na risasi na vitu vingine. So by the time vita vinaisha, hizi nchi zingine za Europe ambazo zimekuwa devastated kivita, kimiundombinu kwa sababu ya mabomu na athari za kivita, kimiundombinu walikuwa dhaifu, lakini kiuchumi pia walidhoofika. Lakini on the other hand, nchi ambayo ilibaki kwamba sisi miundombinu yetu iko stable na uchumi wetu uko vizuri ni Marekani. Na ndio maana ilipokuja Bretton Woods, kikao kile, hakukuwa kuna other alternative zaidi ya kutumia sarafu ya Marekani ya US dollar. So hapo ndo US dollar ikageuka kuwa kwamba ndo the world reserve currency, na ikawa ndo currency ambayo ina nguvu. Sasa ukishakuwa currency yako ndo superpower, ndo inakuruhusu kufinance your military ambition and your military. So Marekani ikanyanyuka, ikaweza kufinance. Currently tunavyoongea, Marekani ina zaidi ya bezi 750 duniani kote, bezi 750 zaidi ya nchi 80. Yote kwa sababu gani? The dollar is the reserve currency. Kwa hiyo dola yake ndo superpower ambayo imeiwezesha iwe financially. Sasa kwa nini nimeelewesha hivi? Nimeelewesha hivi sasa tujue BRICS ina challenge gani au ni hatari kiasi gani kwa Marekani. Currently, this is how things work. Marekani is a fiat, US dollar is a fiat currency. Fiat currency ni sarafu ambayo haiko backed na commodity yoyote. Leo hii dunia nzima wanafanya kazi, wanazalisha bidhaa, iwe ni kopa, iwe ni magari kutoka Ujerumani, iwe ni electronics kutoka Japan, iwe ni kahawa kutoka Afrika au popote. Tunawapelekea Marekani kwa vile wao ndio uchumi namba moja duniani, wananunua, wanatupa nini? Tunawapa commodities, wanatupa papers, vikaratasi vidogo ambazo wanaziprint wao wenyewe, ambayo ni fiat currency, ni karatasi. But since Hiyo karatasi ndo inahitajika duniani, nchi zingine zinaichukua kwa sababu ya kusupport uchumi wao, kuistabilize, lakini kuweza kuitumia kwingine, kwa sababu upande wa pili kuna mfumo wa petrodola ambao unatumia pia dola. Sasa Marekani anafaidika kwa kuprint hela anavyotaka, na ndio maana unakuta ana uwezo wa kufinance vita vya Ukraine, anaweza kufinance South Korea, North Korea, anaweza iwe ni Taiwan, iwe ni Israeli, iwe ni wapi, kwa sababu ile pesa ni ya kwake, anaiprint anavyotaka and ana uhuru huo. Sasa unapotaka kuichukua ile luxury hiyo au superpower hiyo na kuifanya hela yake ambayo ndio inayompa nguvu isiwezi iwe na mbadala, hapo ndo shida inapokuja. Na ndo maana financial might ya Marekani since ni dola, hakuna nchi nyingine yoyote ambayo ni tishio kwa Marekani kama Mchina. Kwa sababu gani? GDP ya Marekani it's around $26 trillion. Ukiingia kwenye BRICS kuna Mrusi ambaye yuko kwenye 2 point something trillion dollar, kuna India kidogo hapo, kuna nani nani, wote wako kidogo, lakini Mchina yuko kwenye $17.4 trillion. Yule ndo closest, hajawahi kutokea closer competitor wa US financial might au US financial superpower kama Mchina, na ndo maana tunajua kila siku anawekea vikwazo, iwe ni kwenye EV zake, iwe ni kwenye solar zake, iwe ni kwenye teknolojia zake, kwa sababu Mchina sasa hivi militarily pia ameweza kuwa strong kwa sababu financially ameweza kuwa strong. Sasa since dollar ndo world reserve currency na Marekani ndo anaimiliki na ameiweaponize, ana uwezo kumwekea vikwazo Muiran, na since Swift anaicontrol yeye na other financial system anazicontrol yeye, anaweza kumuumiza Muiran, anaweza akamwekea vikwazo North Korea na akamuumiza, anaweza akamwekea vikwazo mtu kama Venezuela na akamuumiza, Mrusi akamuumiza, na anaweza akafreeze asset zao simply because they are all in US dollar. Sasa hivi hizi nchi ambazo ziko kwenye BRICS ni nchi ambazo zinasemekana au zinatambulika kama developing, sio kwamba zimekuwa developed ziko juu. Nchi ambazo wanajiona wao ni developed ni G7, the seven giants of the world, ambayo ni Marekani, Ufaransa, Canada, Japan, Ujerumani na washirika wao, kwamba sisi ndio uchumi bora. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wanazuia hizi nchi zingine na zenyewe zisinyanyuke. Kwenye makala iliyopita aliongelea kidogo Henry akasema kwamba kuna baadhi ya nchi zimewekewa vikwazo muda mrefu, lakini vimeweza kunyanyuka na kuwa strong, watu kama Iran, na kudevelop a military industrial complex pamoja na elimu bora, lakini nchi jirani kama Saudia, UAE na wengine ambao hawajawekewa vikwazo hawajaweza kudevelop hiyo. Ni kwa sababu mfumo ambao wameweka wa kibepari ni kuzuia nchi zingine zisiweze kuendelea, bali ziwe ni consumer, ziwe ni soko, ziweze kuchukua kwao. Kwa hiyo wamejitahidi kwa muda mrefu sana kucontrol hizi nchi zingine. Mtu kama India, India ana human resources kubwa sana, ana uchumi mzuri unaendelea kukua. China the same, Urusi the same, Brazil the same. Uchumi namba moja South America ni Brazil. Kwa hiyo wameweza kuzibana kwa muda mrefu sana na kuzipangia. G7 ndo inakaa inakutana inasema okay, nyinyi Afrika sasa hivi inabidi mbadilishe hivi ili tukupeni msaada huu. Nyinyi sijui Europe, kwa hiyo the same. Kwa hiyo BRICS imekuja na mfumo mbadala tofauti. Na kwa nini BRICS itakuwa ni tishio kubwa sana? Ni kwa sababu uchumi wao utakuwa ni commodity based economy, kwa sababu zile nchi ni nchi ambazo ni wazalishaji. Na moja ya sababu ya vikwazo kudunda dhidi ya Urusi ni kwa sababu yeye ni commodity producer, ana bidhaa. Kwa hiyo hata ukichukua ile mali yake yote aliyokuwa nayo mwanzo, bado kwa vile anaendelea kuzalisha, ataendelea kuzalisha na atabakia nayo. Kwa hiyo hii ndo tishio ya BRICS dhidi ya US dollar, kwamba ikidhoofika US dollar, superpower ya Marekani automatically Inapwaya na 80%, 80% ya US dollar ziko nje ya Marekani, ziko katika dunia nyingine, ziko Tanzania, Uganda, Kenya, Ufaransa na nchi zingine, kwa sababu ndo world reserve currency. Soko ya hiyo hela ikipungua, zile hela zikirudi Marekani, kutakuwa kuna a very big depression, kutakuwa kuna mfumuko mkubwa wa bei. Na nimekuambia kwamba it's a group of people wachache ambao wanajiona wao ndo wanastahiki. Sasa hivi GDP ya BRICS imeizidi G7. Sasa G7 population yao is just 10%, ni 10% ya population ya dunia nzima, lakini wao ndo wanaamini ndo currently ndo G7 ambao wanakamata asilimia kubwa ya uchumi, na hivi vitu vina reflect hata kwao Marekani. Marekani leo yakikwambia uchumi wetu uko vizuri, stock market zinafanya vizuri. Stock market za Marekani au uchumi wa Marekani unashikiliwa na 10% of people. Kwa hiyo leo hii ukisikia Marekani wanasema bana, uchumi wetu unafanya vizuri, stock market zinafanya vizuri, ni kwa sababu wale 10% ambao wameikamata stock market ya Marekani, uchumi wao unafanya vizuri. The rest 90% hali yao nadhani Henry waga tunabadilishana zile picha, unaona watu walivyokaa barabarani, hali zilivyo mbaya kiasi gani. So mgawanyo wa mali na resources ni mdogo. Juzi kulikuwa kuna kimbunga ambacho kilitokea Marekani kikaathiri FEMA, msaada waliopeleka ni mdogo sana, na wakasema tumeishiwa hela, hatuna hela za ziada. Lakini at the same time wametoka kutoa almost 60 billion ambazo baadhi zimeenda Israeli, zingine zimeenda Taiwan,
400 million, si ndio juzi Ukraine,
zingine zimeenda Ukraine. Lakini wao wenyewe, kwa distribution of wealth is not fair. Hata kwenye G7 hivyo ndio ilivyokuwa, 10% ya uchumi wa dunia ambao ndo huo G7 ndo ulikuwa unaongoza uchumi wa dunia nzima, lakini sasa hivi BRICS umekuja na mfumo mbadala, na ndio maana hichi kitu nimetaka watu niwaeleweshe, wajue hii BRICS ina madhara kiasi gani, na wajue kitu gani ambacho kinampa Marekani superpower na kwa nini anaiogopa sana. Na ndio maana Trump alichosema kwamba nikiingia mimi nitaweka tariffs na vitu kama hivi, I think it's a little bit too late, kwa sababu tayari watu wanachokifanya watu waikimbie dola ndo wao unakuja kwa kuwatishia, it's a bit too late. And wako kwenye nani amegusia kwamba China amekuja na mfumo wake wa payment system India.
India,
China tayari anao wa kwake, Urusi tayari anao wa kwake, na Urusi alishtukiaga 2014, na hii niliongelea kwenye master plan ya Putin ya kuiua dola 2014, walivyomtishia kumtoa kwenye SWIFT, akajifunza, akaanzisha mfumo mwingine. The moment Ali alitoka kuongelea kwamba performance ya defense system ya Iran imeperform vizuri sana kwenye makala aliyoisha, pamoja na drone zake na missile zake na zingine. Angekuwa hana vikwazo akaweza kuuza nje, angekuwa na soko zuri sana. Hawezi kuuza hivyo kwa sababu vikwazo ambavyo kaekewa na Marekani unilateral, yeye na washirika wake. Sasa kukiwa kuna mfumo mbadala wa uuzaji wa malipo ambao utakuwa ndo huo BRICS, ina maana Iran ata thrive, ina maana North Korea ata thrive. North Korea ana lot of rare earth minerals, na nchi zingine ambazo kwa miaka mingi sana, mtu kama Venezuela akiingia kwenye BRICS baada ya kuwekana sawa yeye na Brazil, ana mafuta mengi sana ambayo yamekaa, wataweza kuthrive and there is nothing the West can do about it, kwa sababu ni mfumo ambao ni totally independent kutoka kwao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue significance ya BRICS, na sasa hivi imeonyeshwa hiyo, it was teased the BRICS currency. Wako kwenye hatua ambazo wanaenda kupambana ianze kwa sababu currently inabidi wakae wakubaliane, itachukua muda, lakini sasa hivi imeongezwa kasi. Kasi ya BRICS in the last 2 years tangia vita vianze ni kubwa. Unajua, mtu ukimwambia mtu kwamba BRICS ilianza 2000 huko huwezi kuamini. Yani ni muda mrefu, 2010, 15 years.
15 years ago
Yani mtu ukimwambia hawezi kuamini, lakini
Imeanza 2006.
na tisa
6.
2009.
na tisa
9.
imekuwaje tu wanashangaa ilikuwepo, lakini sasa hivi imepata nguvu.
16 walianza
Ni kwa sababu walichoona baada ya vita kuibuka vya Urusi, walichomfanya Urusi na nchi zingine. Kwa hiyo wao Waswahili tunasema unampiga chura teke. Wamepiga chura teke na nchi nyingine zimeshaamka, zinataka a safe haven. Na Henry kazungumzia pale, ukienda you feel as an equal. Sio kama viongozi wetu tumeenda kwenye msiba wamejazwa kwenye basi kama watoto wa shule, kama mnakumbuka ile picha. Unaenda kwenye UN, mnaambia hichi kikao hakikuhusu nyinyi, kaeni huko, hii this is for the big, big boys. Huku unaenda it's all about equality, it's all about respect to each other and kuangalia kwamba mnafanyaje. Alafu kumbuka wenye commodity ndo hao wenye BRICS, wazalishaji wakubwa wa vitu vingi ndo hao kwenye BRICS. Sasa ikiwa wao wenye wazalishaji wakubwa ndo wako pale na wakaja na mfumo wao, there is nothing you can do about. Kwa hiyo hiyo ndo tishio kubwa kwa dola, na ndo maana tunaona kwanza media zao na watu wao wanajaribu kui downplay, lakini ambao ni wa kweli miongoni wao, watu kama kina Trump wenyewe wanakubali kwamba vikwazo tulivyowekea Urusi vimeiumiza dola, vikwazo tulizowekea Iran na nchi zingine zinatuumiza. Kwa hiyo wapo ambao ni wa kweli wanakubali, lakini wanakwambia gari lishaamsha and let's wait and see kitu gani ambacho kitaendelea. Mimi naomba niishie hapo.
Sawa sawa. Details za kutosha kabisa. Ali, general observation ya BRICS.
Yeah. General version kusema ukweli, tangu imeanzishwa imekuwa ipo kwenye tunasema exponential phase. Yani exponential phase kwa nini inapanda? Yani BRICS ukuaji wake ni upo kwenye kupanda. Kama unaweka graph basi inapanda, exponential phase. Sasa BRICS kama BRICS ukikaa ukaiangalia, huu mkutano wa sasa hivi umeonyesha kiasi gani BRICS inapanda. Au tunasema ni kama imekuwa ni jukwaa, kwa sababu BRICS kama BRICS tofauti na tunasema na miungano mingi au miungano ya nchi mingi ambayo labda inaweza ikawa na miundo ile, sijui mara katibu mkuu, sijui mara nini, BRICS wanakosa hicho. Lakini BRICS wenyewe wanakutana wakiwa na nia ya pamoja na mipango ya pamoja mbali ya kiuchumi na kujikwamua. Sasa BRICS kama alivyosema Henry hapa, zaidi ya nchi, na hapo ndo utaona uzito wake, zaidi ya nchi 38 tuseme kwenda 40 wameshiriki, na wakuu wa nchi walioweza kwenda pale ama mawaziri, maana kuna nchi nyingine wakuu wa nchi wanakuwa sio marais, ni mawaziri wakuu, na wengine wawakilishi, lakini wale wakuu zaidi ya nchi 22 walikuwa pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata wale members ambao kwa sasa hivi tunaona huku kwenye huu mkutano ndo hao members wapya Iran na wenzie ndo walikuwa mkutano wao wa kwanza kuweza kuhudhuria. Lakini ukiangalia bado kuna wengine ambao walikuwa wako interested, walivutiwa waende wakaangalie na kuona na kujifunza, kuona fursa, kwa sababu majukwaa haya au mikutano hii nchi nyingi zimekuwa zinatumia kama sehemu ya kuangalia fursa kwamba sisi tunaenda BRICS, pale kuna nchi kama Urusi, kuna nchi kama China, kuna nchi kama India. Ukiongelea Urusi unaongelea ndo top producer wa sunflower, mafuta labda mafuta ya alizeti, ngano, wale ndio tunasema magwiji wa uzalishaji huo. Lakini pia wale ndio kwenye large scale agriculture, kilimo kile kikubwa kabisa cha tunasema ule ukulima mkubwa ya watu wanalima ule ukulima wenyewe, sio eka 5 eka 10. Wale ndio tunasema wameshaweza kuendelea kufikia huko in terms of machinery, inputs zile, yani mashine zile za ukulima huo na inputs ikiwemo mbolea na nini, wale wame advance. Kwa hiyo kwa nchi nyingi zinavyokuwa zinaenda kuangalia kwamba mimi nafaidikaje. Ukiongelea China inajulikana ana manufaa gani, ana maendeleo gani. Kwa hiyo nchi nyingi zinakuwa zinaangalia katika muktadha huo. Sasa mbali na hivyo pia BRICS kinachoonyesha ukuaji wao na uthabiti wao ni mifumo kama hiyo ambao baadhi ya nchi nyingi sasa hivi zina struggle kujitoa na dola, kwa sababu kumekuwa kuna madhara mengi sana. Nchi zinaogopa kwamba mimi nina benki kuu yangu, nikisema niweke dola, nikiweka hazina ya dola, kumbe kuna siku ile dola inaweza kuwakaa nayo ni kama nimekaa na dumu la petroli ambalo linaweza likanilipukia. Kwa hiyo nchi nyingi zimeshtushwa na kilichotokea. Urusi inasemekana alikuwa na war chest ya Dola bilioni 100, achana na zile zilizofriziwa nje, zile ambazo tunaona zimekuwa freeze, maana zile unakuta kwenye nchi mbalimbali, zile unakuta sio in terms of US dollars, labda kama ni Uingereza, labda pounds na nini alizokuwa anatumia kufanyia biashara na nchi hizo, lakini US dollar kama US dollar, war chest ya kwake katika benki yake kuu inasemekana ilikuwa ni dola bilioni 500. Yes, dola bilioni 500 hizo ndo inasemekana alikuwa nazo katika benki kuu. Zile ina maana walivyomtoa kwenye mifumo ya Swift, walivyomtoa kwenye, walivyomwekea vikwazo makampuni, mataasisi, maana wanavyokutoa wewe kama nchi, lakini hata makampuni makubwa na baadhi ya wafanyabiashara wote wanatolewa, hawezi wakafanya biashara kwa kutumia dollars. Ina maana ilikuwa ina madhara makubwa sana kwake. Kwa hiyo nchi nyingi zikaona kumbe kukaa na dola ndo kuna madhara kiasi hichi, kumbe dola ndo inatumika hivi. Nadhani mwenzangu Sma ameshaelezea ile ikawa imeshtua. Lakini kitu kingine kimekopo kina challenge nchi za Kiafrika baada ya COVID ziliathirika sana. Na ziliathirika kwa nini? Ziliathirika unakuta unahitaji kufanya malipo, unahitaji tunajua sisi nchi zetu tunahitaji kununua vitu nje ya nchi, tunahitaji wafanyabiashara wanahitaji wanunue bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi, hatujitoshelezi spare za magari na vitu vingi ambavyo utahitaji kuagiza, lakini fedha inayotumika kule katika uagizaji ni US dollars, dola za Kimarekani. Sasa dola ikawa imeadimika na ikawa ngumu sana. Kwa nini dola iliadimika? Dola iliadimika kwa sababu baada ya COVID nchi nyingi zilikuwa ziko kwenye hatari ya kuingia kwenye mgogoro wa kiuchumi mkubwa au mdororo mkubwa wa kiuchumi, almaarufu recession. Nchi nyingi zilikuwa zinategemewa kuingia na baadhi pengine ziliingia ikiwemo Ujerumani, inasemekana sasa hivi kwenye recession. Marekani ikawa ni moja ya nchi zinazotegemewa zitaingia kwenye recession. Kilichofanyika, nadhani zaidi ya mara moja nimesema, inaweza ikawa ya pili au ya tatu. Kilichofanyika ni ikawa sasa ile Federal Reserve ambayo iko chini ya Nancy Pelosi, mwanamama huyu kwa sasa hivi, ambayo tunasema ndo kama benki kuu ya Marekani. Unajua Marekani majina yao kidogo waga ya tofauti. Huku mnavyokuwa mna benki kuu sijui Central Bank, wenyewe wanaita Federal Reserve. Mnavyokuwa mna waziri sijui wa ulinzi, wao wanakuwa ni tunasema Secretary of Defense. Na yani wanakuwa na utofauti fulani hivi. Sasa kilichokuja kutokea pale, wale wakawa wameimpose measures na wakapandisha interest rates zile, na hiyo huwa ni mbinu wachumi wanaifanya ili ku control spending habit ama tabia ya watu kutumia fedha, kwamba tuna wa control vipi, tunapandisha viwango vya riba, kwa sababu chumi za wenzetu asilimia kubwa zinaongozwa kwa riba. Kwa hiyo watakapopandisha riba, automatically watu watakuwa hawatumii sana. Kama watu hawatumii sana zile fedha, ile itafanya kuwe kuna uwiano kati ya fedha na bidhaa. Kwa kama kunakuwa kuna uwiano kati ya fedha na bidhaa, watu wasinunue sana zile bidhaa. Kwa hiyo itafanya ile mfumuko wa bei ule ufanyaje ushuke, kwa sababu bidhaa zinakuwa hazinunuliwi kwa kasi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilifanyika wa Marekani, lakini wao they were selfish, waliangalia kwa uchumi wao Marekani, ina maana dola zile wakawa hawazalishi kama walivyotakiwa wazalishe. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakaweka hizo interest rate zikaja zikaathiri huku sasa mpaka huku kwetu, unaona zikaathiri mikopo, zikaja zikaathiri upatikanaji wa dola ile na nini, ikawa ni tatizo sana. Kwa hiyo sasa hiki kitu kama hicho nchi za Kiafrika nyingi na tunajua mbali na nchi za Kiafrika, lakini nchi ambazo ziko kwenye BRICS sasa hivi ndicho kitu ambacho kimekopo zinapambania kwamba tujitoe kwenye ule mfumo ambao utaumiza chumi zetu na tuwe kwenye mfumo ambao tunakuwa tuko salama zaidi. Kitu kingine BRICS kilikuwa cha kuvutia kidogo ni kwamba zile nchi ambazo duniani sasa hivi zinaongoza kwa stoko, tunasema kwa stoko ya dhahabu na zinasifiwa zimekuwa zinanunua sana ni China na Urusi. China wakisemwa kwa sasa hivi wana Urusi wakiwa na tani kama 2280 hivi, kitu kama hicho. Ni dhahabu nyingi sana hiyo. Ni dhahabu nyingi kwa sababu kama tani 30 ni semi moja, unaweza ukaona 30 kugawa 2900 inakuwa unaongelea semi ngapi? Unaongelea semi zaidi ya 100 zilizojaa dhahabu, ndio stoko ya nchi. Lakini mbali na hivyo, Anafuatia kwa karibu kabisa ni anakuwa ni tunasema ni China, na yeye ana dhahabu nyingi. Kwa nini wanaweka dhahabu? Ni hiyo ndo measure zote za kupambana na US dollar, kwamba nisiweke dola lakini niweke dhahabu. Nikiwa na dhahabu nikihitaji dola, ile dhahabu ina uwezo wa kununua dola, kwa sababu dhahabu hauwezi ukaiwekea vikwazo. Na Urusi imekuwa ni nchi ambayo imenunua sana dhahabu kama njugu. China imekuwa ni nchi ambayo inanunua dhahabu kama njugu, na ndio maana dhahabu siku za miaka baada ya vita vya Urusi na Ukraine imepanda sana. Dhahabu imekuwa ipo kwenye graph ile ya kupanda na haishuki. Na hii hata benki yetu ya Tanzania imetangaza juzi na kusema kwamba siku kadhaa nyuma zilizopita wakatangaza kwamba wako kwenye mpango wanataka wanunue dhahabu, na lengo mpango wao ulikuwa ni kwamba wale wauzaji wa dhahabu auze 80% tu, lakini ile 20 aiuzie benki kuu. Sasa hapo ndio wale wakagoma wazalishaji wote wakasema hapana. Na hii watu wengi nilisikiliza hata chombo kimoja cha habari kilikuwa kina report, hawakuwa fair kwamba wao walijaribu kuonesha kwamba anachokifanya benki kuu yani amekosea kabisa. Kumbe ingeangaliwa nia au ana nia gani, nia yao kwamba ni kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo tuangalie kwamba madai ya wale wachimbaji au wafanyabiashara ni kwamba bei ambayo benki kuu inataka kununua ni benki ambayo sio favorable kwao. Kwa hiyo kama bei itakuwa sio, ni swala la kukaa kuangalia okay, bei gani, lakini hii ni kwa maslahi mapana kabisa ya taifa. Taifa nao liwe lina stock ya kutosha ya dhahabu. Unapokuwa na dhahabu ya kutosha, na maana hata shilingi yako ama fedha yako ya ndani inakuwa imara. Kwa hiyo ilikuwa ni swala hilo. Kwa hiyo kwa muktadha ule wa kuangalia kwa upande wa BRICS, BRICS kama BRICS wao, nchi kama hizo pia zina nchi hizo nilizozitaja, China na Urusi zipo kwenye spike hiyo ya ununuaji mkubwa sana wa dhahabu. Lakini kitu kingine ambacho ni interesting kuhusu BRICS ni mbali wenzangu wameshaongelea kuwa na fedha ya pamoja, ni hii mifumo yao, wana huo mfumo wao wa Bridge Pay wa BRICS Bridge ambao ni utakuwa mfumo wa malipo. Hapa nitatoa story kidogo ambayo mimi pia imewahi kunikuta ya Swift, kwa sababu Swift ni mimi nimewahi kuitumia. Siku moja nilikuwa natakiwa nipate malipo. Kuna kazi ilifanyika hapa Tanzania na kampuni moja ya Kituruki. Ikawa sasa inabidi kufanya malipo kiasi kidogo, sio kingi sana. Sasa kile kiasi kwanza kabisa nikatakiwa nifungue US dollar account, nikawa nimeifungua, na ambayo ina maana italipwa in terms of dollars, nikawa nimeifungua kwenye moja ya benki hapa Tanzania, nikafanya vile. Na kwenye kuangaikia mifumo gani sasa nitalipwa, maana yote ilishindikana, na maana ikabidi tufungue hiyo ili niweze kulipwa kwa Swift, na benki hiyo nadhani ndio ilikuwa ina Swift. Kama benki mbili tatu hivi zinaweza zikawa Tanzania zina Swift, lakini zipo kwenye mfumo wa Swift. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeunganisha mabenki yote duniani yakiwa ambayo ina maana na benki inakuwa ina namba maalum. Hiyo mfumo wa Swift kunakuwa kuna namba maalum ya ile benki.
I think benki nyingi zina Swift.
Yeah.
Zote.
Karibu zote. Sio issue special sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunasema benki ile inakuwa ina namba. Sasa ile pesa baada ya mimi kuwa kilichokuja kutokea nikawa nimelipwa kwa mfumo huo, lakini baadaye ikakosea ile account tena. Kwanza nilipwa kwenye account ya kawaida ikawa imelala. Kwa hiyo ikarudi tena na makato yake yanakuwa yako juu sana. Yanakuwa yako juu sana. Kwa hiyo sasa mifumo kama hii ya Swift ndo kama huu bridge ambao wanakuja nao, ambao amegusia Sma akasema kwamba kutakuwa kuna nchi zaidi ya 100. Inavyosemekana nchi zaidi ya 100. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba kwenye hii BRICS wameenda tu nchi labda hata labda 50 hazijafika, hii 100 inatoka wapi? Ni kwa sababu mfumo kama mfumo unahusisha mabenki mbalimbali, na maana hizo nchi 100 pengine ni ndio hayo, labda nchi ndani ya nchi utakuta kuna mabenki yale ambayo yako tayari sasa yatakuwa kwenye mfumo huu ambao pengine malipo hayo yanaweza yakafanyika, malipo ya watu binafsi, corporates zile, lakini pamoja na serikali na mataasisi yale ambayo yanakuwa yanafanya biashara humo. Kwa hiyo it's very interesting kuhusu hiyo. Kitu kingine ni benki yao ile NDB ambayo inakuwa ni benki ya BRICS. Ukiangalia katika taarifa ambayo niliweka pale SNS, una NDB ile mtaji wake ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 100. Sasa kwa tunasema kwa muungano ama kwa umoja wa nchi ambao bado si mkubwa sana kama hizi moja, kama Umoja nyingine hizi, unaweza ukaona kwamba ni kitu kikubwa sana. Dola milioni 100 ni fedha ambazo zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwao BRICS, na NDB ukiangalia tayari imekuwa ina miradi kwenye mabenki mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali ndani ya wanachama wa BRICS, ndani ya wanachama hao wa BRICS. Kwa hiyo imekuwapo ni mkutano mimi ninavyoona kwa BRICS ni hatua kubwa sana kwao inayokuwa, ukiangalia kwa memba mmoja, ukiangalia pia ni faida kwa memba mmoja mmoja, ukiangalia Urusi kwa sasa hivi anahitaji sana BRICS hii, anahitaji sana hiyo mifumo ikae sawa ili kuweza kumuokoa. Pengine anaangalia BRICS kama ndo shimo lake la kutokea. Lakini ukiangalia China naye pia hivyo hivyo, kwa sababu pamekuwa pana vikwazo vingi na kama ambavyo wenzangu wameshavigusia, pamoja na kwamba kuna muda watu wana wasiwasi na kuona kwamba pengine sasa hawa watu wakianza kuongezeka hivi hapatokuwa na conflict of interest hizi na nini na vitu kama hivyo. Tunaona kwamba kulikuwa kuna Uturuki mwenyewe inasemekana alitamani aingie huku BRICS, na Uturuki nasema kwamba ni moja ya taifa ambalo limekuwa linatengwa. Lakini mbali na hivyo watu wanasema haya, Saudi Arabia anaingia kwenye BRICS vipi? Likija swala la vipi huyu Saudi Arabia ataaminikaje wakati inajulikana ni upande wa Marekani? Kumekuwa kuna hiyo, lakini nadhani kwa namna ambavyo BRICS wameiseti wao kwamba iwe ni kama muungano zaidi ambao sio kama block zile zilivyokuwa labda NATO ama European Union, sheria nyingi, sijui kuna rais. Maana kama European Union wenyewe inajulikana wana rais, wanakuwa wana rais, wana kanuni nyingi sana na wana katiba ile miundo yao ile sijui. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kwa muktadha huo unaona kabisa kwamba BRICS kama BRICS itakuwa ni ngumu kwao kusema wataweza kudondoka, na nadhani tutazidi kuwaona wanakuwa na nini hivyo.
Okay, sawa. Safi sana. Sasa tuligusia ile issue ya China na India. Tuje hapo sasa ambapo mazungumzo ya pande mbili yalifanyika kati ya Waziri Mkuu Narendra Modi na Rais wa China Xi Jinping kwenye mkutano huo, ambayo sasa yanaashiria uwezekano wa kuimarika kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili, ambapo viongozi hao wote wawili walionyesha dhamira kuendeleza mazungumzo ya kujenga na ushirikiano. Hii ilikuwa ni mara yao ya kwanza kukutana rasmi baada ya miaka 5 kufuatia kipindi cha uhusiano uliozorota kutokana na mvutano wa mipaka. Sasa kuna mambo kama manne au matano walioyazungumza. Moja, kuanzishwa kwa mawasiliano, ambapo mkutano huo ulikuwa muhimu kwani ulifanyika siku chache tu baada ya India na China kufikia makubaliano ya kuanza tena doria za kawaida kando ya Line of Actual Control LAC, swala ambalo lilikuwa chanzo cha mvutano tangu mapigano ya kijeshi huko Ladakh mwaka 2020. Viongozi wote wawili walikaribisha hatua hii wakionyesha nia pamoja ya kutuliza uhusiano. Mbili, msingi wa uaminifu na heshima. Waziri Mkuu Modi alisisitiza kuwa uaminifu wa pande zote, heshima ya pande zote na hisia za pande zote zinapaswa kuwa msingi wa uhusiano kati ya India na China. Aliweka wazi kwa kudumisha amani na utulivu kando ya mipaka ni kipaumbele kwa mataifa yote mawili. Tatu, athari za kimataifa. Modi alieleza kuwa uhusiano kati ya India na China ni muhimu sio tu kwa mataifa yao bali pia kwa amani na utulivu wa dunia. Alisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kushughulikia masuala makubwa ya kimataifa ikiwa ni pamoja na ugaidi na utulivu wa kiuchumi. Nne, ushirikiano wa baadaye, ambapo viongozi wote wawili walikubaliana kwamba wawakilishi maalum wa nchi zao wakutane hivi karibuni ili kusimamia amani na utulivu kwenye mipaka na kutafuta suluhisho la masuala yaliyobaki ya mpaka. Hii inaashiria dhamira ya kuendeleza mazungumzo na kutatua migogoro. Alafu tano, muktadha wa kihistoria, ambapo mkutano wa mwisho wa kimiundo kati ya Modi na Xi ulifanyika Oktoba 2019. Tangu wakati huo mawasiliano yao yamekuwa ya muda mfupi kwenye mikutano ya kimataifa na hivyo kufanya mkutano huu uwe rasmi kuwa wa muhimu mkubwa katikati ya mivutano iliyopita. Sosma, tuanze na wewe. China na India, nini hasa kiliwafanya wawe marafiki wanaoshtukiana hivi, yani kama vile hawako sawa?
China na India hawajawahi kuwa marafiki kwa muda mrefu sana, wamekuwa mahasimu kwa muda mrefu sana. Na moja ya yani, ukirudi hata nyuma kidogo, adui mkubwa mwingine wa India ni Pakistan. Sapota mkubwa zaidi wa Pakistan alikuwa ni Mchina and sometimes kwa muda mrefu pia alikuwa ni Mmarekani, kwa sababu India kwa muda mrefu sana amekuwa ni mshikaji wake tangia Soviet Union mpaka Urusi, na Urusi several times amekuwa anamcover na kumsaidia Muhindi, even though pia kwa muda mrefu kuna kipindi ambacho Mchina pia alikuwa na uhusiano mzuri na Soviet Union. Kuna kipindi wa Mchina aliibaga kifaru cha Msoviet ikavurugu nini, wapanda shuka wakarudi tena wakakaa sawa. So Mchina na Muhindi hawajai actually kuwa marafiki kwa muda mrefu sana, ila ni watu ambao wamekuwa very yani ni watu ambao wana cultures mbili ambazo ziko very strong na wanajiongeza wenyewe. Kwa hiyo kumekuwa kuna uadui lakini wenye kuheshimiana, kwamba unajua mwenzangu ni ana uwezo na mwenzio anajua una uwezo japokuwa hamuelewani. And na wanafanya biashara kubwa sana kati yao hao wawili, even though kuna mvutano. Na kilichotokea hichi is another big win for Putin, kwa sababu kukutana kwa hawa marais wawili ni after 5 years, baada ya miaka 5 ya mara ya mwisho au kukutana, wamekuja kukutana tena at high level katika kikao kama hichi Urusi, katika mkutano wa BRICS. Kwa hiyo it's another win for Russia. Lakini Mrusi especially Putin ameweza ameimaster the art of diplomacy. Nadhani wengi tunajua Mrusi waga sio mbabe mbabe sana, sio nini, hata sometimes anavyohudhuriwa, anavyofanyiwa vitu kama hivyo, amekuwa anaweza kuchukua vitu and ameweza kubalance vizuri urafiki kati ya Mchina na Muhindi. Wote ni marafiki zake, lakini hawaelewani. Kwa hiyo amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na naamini hata kukaa kwao hichi Mrusi na Putin atakuwa ameplay a very big part, kwa sababu wao wenyewe wanaelewa kwamba kugombana kwao kuna madhara makubwa kuliko kupatana kwao kuna faida kubwa. Kama Modi alivyosema pale, kasema kwamba kupatana kwao na amani yao sio tu kwa nchi zao, bali ni kwa Asia nzima, kwa sababu they are the giants of Europe. Unaona, India is a subcontinent, China is a manufacturing hub, wana uchumi mzuri, wana teknolojia. Unajua kuna kitu kimoja natamani watu pia waangalie. Upande mmoja kuna kambi ya Marekani na washirika wake, alafu upande wa pili kuna kambi ya Mrusi na washirika wake ambao ni China na nani na nani. Angalia sehemu zote ambazo zina uhusiano na kambi ya Marekani, asilimia kubwa ni migogoro, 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 migogoro. Actually kuna kauli ya Mandela anakuambia ukiona nchi mbili zinapigana, mmoja kati yao katembelewa na Marekani. Umeona? Hiyo Mandela na kabisa anakuambia. Sasa angalia Mrusi na kambi yake, China na India. Mchina ka play a very big role kati ya Saudi Arabia na nani na Iran kunormalize tie na kumaliza uadui. Urusi ka play a very, very big part kumrudisha Syria katika Arab League. Umeona? And sehemu nyingine nyingine nyingi wamejitahidi, yani kila mmoja amekuwa ni a diplomat kwa sababu they want a peaceful world, wanataka kuwe kuna amani, hawataki mambo ya kuoneana. Na hata nchi nyingi za Kiafrika tumeona kwamba zinapendelea zaidi kwenda upande wa nchi hizi ambazo ziko kwenye BRICS. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, it's a big credit kwa Putin, kwa Russia, and imezidi kumpa wale waliokuwa wanasema isolated ni tofauti. Ila going back to that, hii amani kati ya India na Pakistan, India na China itakuwa ina manufaa mengi sana. Yes.
Sawa sawa. Henry, your take kwenye kutano la hizi giant, maana wote wana watu wengi hawa.
Yes. Kitu cha kwanza ni kweli maelewano kati ya Narendra Modi na Xi kwa maana ya uwakilishi wa nchi zao, India na China. Unajua kwanza these are the most populous countries, yani ndo nchi zenye raia wengi zaidi duniani, kwa sababu hawa wote kila mmoja ana zaidi ya watu bilioni 1 plus. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kiuchumi soko la kibiashara, yani China na India peke, huyu anaweza kukuofa wewe Soko la zaidi ya watu bilioni 1, na wewe pia unaweza ukamuofa huyu zaidi bilioni. Kwa hiyo una mzunguko wa zaidi ya watu bilioni 2 plus. Yaani hizi nchi mbili tu sisi Afrika nzima wametuzidi kwa idadi ya watu. Sasa kama wakiamua kushirikiana na kuamua kama ambavyo wanashirikiana BRICS, na mtu ambaye amekuwa akihold mzani ule wa kule kiasi cha India kuwepo pale na kuendelea kuishi na BRICS, at the same time China pia kuwepo, ilhali wao wana shida, manake ni Mrusi, kwa sababu Mrusi anaelewana na hawa wote wawili.
Ya wote.
Kwa hiyo kitendo cha India na China kushirikiana kidiplomasia italeta stability kwenye region ile, lakini vile vile kiuchumi ni cushion kubwa sana dhidi ya, especially kwa Mchina. Kwa mfano hizo sanction ambazo wanapewa kwenye magari yake, akiamua kuya divert kutoka kwenye masoko ya Ulaya na Marekani akayapeleka huku China, I mean India, ni soko kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini pia kwa stability ya BRICS, kwa sababu huwezi ukawa na BRICS imara ili hali India sasa hivi ana influence kubwa sana duniani. Yaani India ndio nchi ambayo pamoja na kukatazwa na nchi za Magharibi kwamba hakuna mtu kununua mafuta ya Urusi, India alivimba yeye, Mchina. Yaani kuna nchi ambazo zimefikia level they are so powerful kiasi kwamba hata hawa mabwana wakubwa hawa, hizi nchi kubwa kubwa, kuna muda zinarudi nyuma. Kwa hiyo wale walisema sisi tutanunua mafuta, na Jaishankar umemzungumzia,
Mwamba
waziri wa mambo ya nje wa India, very smart.
mambo ya nje.
Nakumbuka alikuwa analaumiwa sana wakati India wamekubali kununua mafuta yale ya Urusi, na akasema nchi za Ulaya ni wanafiki kwa sababu wao wenyewe wananunua mafuta ya nani, kwa ripoti zao wenyewe wananunua mafuta ya Urusi, lakini wanafanya ujanja, mafuta yanaenda Qatar, yanaenda Saudia, ndo yanakwenda kwao, na they know it. Kwa akasema kwa nini India in the best interest ya watu wake na uchumi wake isinunue kitu cheap, eti ing'ang'anie kwenda kununua kwa sababu ambazo kwa wao wanaona hazipaswi kuingiliana na uchumi na biashara, kwamba kwa nini Wahindi, raia wa India waumie eti kwa sababu hawatakiwi kununua kitu kwa Mrusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ugomvi wa uhusu.
Na ugomvi hawahusu wao.
Kwa hiyo nafikiri tumekuwa tukiona mahusiano ya Modi pamoja na PUTIN. Kwanza hata wakikutana, yani wanakumbatiana kama washikaji, yani washikaji ambao yani unajua mwana unamkubali kwa sababu ukiangalia kwenye huu mkutano Modi amekutana na viongozi wengi, hata Xi hawakukumbatiana, lakini jinsi alivyokutana na PUTIN,
Na Swaiba. Yeah.
PUTIN.
na kumbuka hii ni mara ya pili ameenda Urusi, yani ndani ya miezi 4 iliyopita, kwa sababu alienda pia baada ya kuwa ameshinda. I think ilikuwa ndo nani yake ya kwanza.
Yes, ya kwanza.
Na waga wanasema kiongozi anaposhinda uchaguzi, sehemu ya kwanza kwenda huwa ni ujumbe mkubwa sana kwenye mawanda ya mashirikiano ya kimataifa. Ndio maana PUTIN alivyoshinda, sehemu ya kwanza kwenda ilikuwa ni China. Kwa hiyo ni nchi ambazo nafikiri na Mchina naye alivyoshinda huyu Xi, I think the same time baada ya kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti Supreme wa chama, na yeye hivyo hivyo alikwenda, nafikiri kama sikosea, alienda Urusi, something like that. Kwa hiyo hizi nchi zina bondi kubwa sana. Sasa changamoto Urusi alikuwa anaipata, yeye ana bondi kubwa sana na India na ana bondi kubwa sana na China, lakini hawa washikaji hawaelewani.
China.
Kwa hiyo kuwa kwenye hayo mazingira unaona kabisa kuna vitu tutachelewa kwa sababu ya hawa. Kwa hiyo nafikiri wame play role nzuri sana kuhakikisha kwamba kuna normalization kati ya hizi nchi mbili, na nafikiri wanaelekea pazuri kwa sababu it is in their best interest kama wakitaka kuwa kichumi zaidi. Na Marekani nafikiri kuna namna walikuwa wanamwangalia Urusi, I mean India, kumuengaenga ili amucounteract Mchina kwa maana ya kiuchumi, soko na vitu kama hivyo.
Mchina, yes.
Lakini diplomasia ya India I think chini ya Modi amekuwa very smart. Yaani jamaa anadili na wote. Middle East yupo nao sawa, India, I mean Russia yuko naye sawa, China ndo huyu anaenda kuwa naye sawa. Wamarekani wenyewe wametengeneza makubaliano nafikiri na hawa walifanya nafikiri mpaka drills miezi miwili mitatu iliyopita na India.
Na India.
Kwa hiyo India kuna namna wanajiposition, hawataki mtu awachagulie rafiki wala adui.
Neutrality.
Wao wenyewe wanaangalia sera yao na vitu kama hivyo. So imekuwa nzuri sana, na pia ni vyema kwa Uchina kutengeneza mahusiano mazuri na India kwa sababu siasa na uchaguzi wa Marekani haueleweki utamleta. Kama akija Trump yeye ni anti-China, yani jamaa yeye nchi ambayo huwa yani anakula nao ulalo ulalo tunasema ni China. Yani yeye hapo ndo muelezi kitu.
Yaani Urusi kwake sio adui.
Urusi hapana. No, we imagine anakutana mpaka na bwana nani Kim Jong Un. Bwana Kiduku wamekaa wanazungumza vizuri, wanakunywa gahawa, lakini Mchina ana shida naye. Na hata kwenye hii nani mpaka sasa hivi anasema anaamini Mchina ndo anawaletea shida. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa China kuwa na mahusiano mazuri na India, ili ikitokea Marekani wamempata Trump kama rais, huyu atampa cushion fulani ya kiuchumi na soko na vitu kama hivyo. Na kwa watu wasiofahamu biashara pia, pamoja na haya tunayozungumza, lakini biashara kati ya China na India iko vizuri sana, imesurpass zaidi ya dola bilioni 100 kwa mwaka.
Hii hapa inaonyesha in 2022 India trades with China grew by 8.4% alafu and overtook United States to become India's top trader.
4%. Unaona sasa hicho kitu.
Sasa hapo nayo hiyo ni kitu Marekani haizi kufurahi.
Kwa hiyo sasa imagine hawa watu walikuwa kwenye level hiyo wakiwa na hawaelewani.
Hawaelewani.
Lakini wanafanya hivyo.
Sasa imagine sasa hivi wanatengeneza mahusiano ambayo ya kuelewana.
Yes.
Kwa hiyo you can understand kwamba kiuchumi itawa boost sana, na inawezekana mjomba Putin amewaambia kwamba unajua mkiamua kushirikiana mnaweza mka achieve zaidi kuliko hizi squabbles ambazo zinatokea hapa na pale. So apart from that, Masubi aligusia kuhusu the New Development Bank ambayo ni benki chini ya BRICS. Hiki ni chombo muhimu sana, na hii benki, rais wa hii benki ni Dilma Rousseff, kama namkumbuka, rais aliyepita wa Brazil, Dilma. Yule mama yeye ndio rais wa hii benki.
Ndio De Ross.
Nafikiri mmemwona juzi pale alikuwa akisalimiana na Putin.
Yeah.
Sasa yule ndio rais wa hii benki na makao makuu ya hii benki yako China, Shanghai. Kwa hiyo na bahati nzuri structure yake kwenye member states, yani hizi nchi ambazo ni sehemu ya BRICS, kila kwenye nchi kuna ofisi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hawa jamaa, yani mfumo wa BRICS uko tofauti, kwa sababu kwa nchi nyingine unafahamu IMF iko wapi, World Bank iko wapi, yani wao kuna sehemu ndio inakuwepo. Lakini BRICS walichokifanya sawa, makao makuu China, lakini kwenye nchi nyingine hizi zote kutakuwa kuna kama regional, yani wao wanasema ni kama sasa country office. Kwa hiyo hii benki ni benki muhimu na mpaka sasa hivi na miaka 9. Sasa sema tu watu wengi hatuifuatilii, lakini ukiangalia kwenye nani yao, kwenye website ya New Development Bank hii chini ya BRICS, wanasema kwanza shareholder, yani wanahisa kwenye hii benki ni hizi member states, yani hizi nchi wanachama.
So hii ni benki kama ilivyo benki za kawaida, watu wanaweka pesa ama benki kivipi? Inabidi watu waeleweshe.
Hii benki ni
Au kama benki ya dunia.
Development Bank.
benki ya maendeleo na investment, yani kwa maana ya kwamba ina lengo la kusaidia nchi wanachama wa BRICS kwenye
Aha.
Kama World Bank hivi.
masuala ya maendeleo na uwekezaji.
Kama World Bank.
Kama World Bank na IMF.
Lakini ya kwao, kwa sababu unajua pia hata European Union wana benki yao, European Investment Bank nafikiri
Oh, okay.
Hata Afrika tunayo eh?
inaitwa. Yes, African Development Bank. Kwa hiyo walichokifanya wao, kwa sababu huwezi ukawa unazungumzia uchumi halafu hauna mfumo. Mfumo ni pamoja na kuwa na benki.
Unataka kujenga barabara unahitaji mkopo, unaenda wapi?
Kwa hiyo wameiweka hiyo, na mtaji ule wa dola bilioni 100 ule ni kama waliugawanya, yani ile initial investment waliigawanya iko kwa wadau
Kila mmoja atoe donation yake.
akatoa donation yake. Na wana mfuko mwingine, huo mfuko wameuanzisha kwa ajili ya kuzisaidia nchi ikitokea nchi kati ya nchi ambazo ziko kwenye BRICS inatapatapa, yani hali yake ni mbaya kiuchumi. Kwa hiyo kuna mfuko fulani wameuanzisha wa kusaidia kama kuipa cushion hiyo nchi ili iweze kufanyaje, kunyanyuka.
Survive.
Na China kwenye huo mfuko wamechangia zaidi ya 41%. You see, kwa sababu of course yeye ndo ana uchumi mkubwa zaidi, unaona. Kwa hiyo hii benki pia sharti lao wanasema ina uwezo wa kutumiwa na mtu yoyote au nchi yoyote ambayo ni mwanachama wa UN.
Sio lazima uwe mwanachama tu wa BRICS. Kwa mfano Bangladesh wamenunua hisa kwenye hii benki, lakini Bangladesh sio part ya
And that's a very smart move, I say.
Yeah, BRICS.
BRICS. Kwa hiyo ni benki fulani wanasema bwana, hii ni kwa kila nchi, as long as unafikiri kuna jambo litakufaa hapa bwana, karibu.
Karibu.
Kwa hiyo ndio maana nasema modality ya BRICS ni modality ambayo ukiangalia inavutia wengi, hasa nchi ambazo ni nyonge na nchi ambazo zinaamini mfumo uliopo, wanasema the hegemony, yani mfumo uliopo chini ya nchi za magharibi umekuwa ni kama yani unazidi kukuweka kwenye trap, yani kwamba unasaidiwa ili usinyanyuke, uzidi kuwa mtumwa.
Ufeli.
Sasa hii inaonekana kama kwa namna fulani ni kama inaleta njia mbadala kwa nchi hasa ambazo zinaonekana kuwa ni nyonge. Kwa hiyo hiyo imekaa vizuri. So the other thing ndio hiyo issue ya currency. Na nilisahau kusema kitu kimoja wakati ule. Uturuki aliomba pia, Erdogan aliomba kuingia BRICS, na ilikuwa inaonekana kama mwaka huu wangeweza kuwa admitted. Lakini tuelewe kwamba mwaka huu kikao cha BRICS kilichofanyika Kazan, wa member state wameazimia kwamba wasiadmit new member kwa mwaka huu 2024. Kwa ndio maana tunaona kwenye mkutano huu hawajawa admitted new members, ila wameadmit new partners. Kwa hiyo kuna washirika. Sasa nafikiri inawezekana ni mchakato fulani ukisha kwa, na nafikiri katika moja ya nchi ambazo wamepata hiyo badge ya partnership pia kama partner ni Uganda wa Afrika.
Nimeona somewhere, yes, nilisoma, yes.
Uganda wamepewa. Uganda, kuna Belarus, nafikiri na nchi nyingine hata Uturuki wamepewa hiyo hadhi. Sasa ziko 13, nchi 13.
Kama 6 7 hivi, eh? 13.
Kwa hiyo maana yake mwakani sasa nafikiri wanajipa hayo mengine ya sovu sovu. Kwa mfano India
Pakistani.
ameblock nani Uturuki.
India.
Yes, ameblock Uturuki, yes.
Ndo kama Uturuki. Okay.
Kwa sababu Uturuki inaonekana Uturuki na Pakistan. Yaani unajua kuna regional politics. Uturuki inaonekana ana ushirikiano fulani ambao India hawaupendi na Pakistan.
Open.
Kwa hiyo lazima wawekane kwanza sawa, bwana wewe ule ushirikiano wako na huyu mtu huku mimi unanidhuru hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kama unataka mimi nikubali wewe uingie huku, na ndio ile tulikuwa tunaiona kipindi kile, Uturuki amemblock alikuwa ni Sweden
Sweden.
Sweden.
pamoja na Finland, Sweden, hasa Sweden akamwambia wewe una support wale PPK sijui unawasupport, unakitambua kile chama. Kwa hiyo sisi lazima tukubaliane, yani kuna interest fulani na masuala fulani ya address ambayo sisi tunaamini wale wanatuumiza nayo. So nafikiri baadaye wali address wakakubaliana, ndio akatoa ile shilingi aliyoishikilia na pingamizi, basi Sweden wakawa admitted.
Pingamizi.
Kwa hiyo hicho kitu pia kimetokea. Kwa hiyo this mwaka huu hawaja admit, na kwa msingi huo expansion ya BRICS inaelekea kuwa ni kubwa, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 13 zilikuwa tayari zinataka kuingia. Hizo ni maanake kama wangeamua kuadmit kwa mwaka huu tu pengine wangeadmit si chini ya nchi 6 labda. Lakini naona wamesema ngoja kwanza, na ni pengine wana wao inawasaidia wasije wakaadmit sana. Unajua unaweza ukaadmit na virusi Unaweza ukaadmit wewe baadaye mnanogewa pale tuwe wengi, kumbe wengine wanaingia na ajenda ya kuvuruga.
Mleta vimeo.
Kwa hiyo nafikiri probably next year wakati Russia watakapokuwa wanakabidhi kijiti cha wenyekiti kwa nchi nyingine, kunaweza kukawa kwenye hili la fedha, lakini pia na admission sasa ya hizi nchi nyingine inaweza. Kwa hiyo BRICS inaonekana kama alivyosema Masubi exponential, yani ni kama ni ushirika ambao umekuwa una mvuto. Unajua sasa hivi European Union, ukiangalia UN, hivi vyombo vikubwa vya kimataifa kuna namna fulani vimepoteza nguvu ya ushawishi.
Credibility yake ime
Yani kuna namna kama dunia na raia wa dunia, global citizens kama wame lose imani, wamepoteza imani fulani kwamba hivi hawa kweli wapo kusaidia hii, mbona kama. Kwa hiyo hii BRICS yenyewe ni kama imekuja na Na oksijeni mpya. Kwa hiyo nchi nyingi, na hii ni challenge kwao, kwa sababu watu wana matumaini makubwa kwamba maybe hii inaweza ikatupa sasa njia mbadala. Na kuna baadhi ya member wa BRICS, hasa India, wamekuwa na rhetoric ya kusema kwamba BRICS haipaswi kuja kushindana na nchi za magharibi, yani the existing blocks. Sio kwamba ije ili kupinga labda G7 au G20. BRICS inatakiwa ije kwa ajili ya kusaidia mustakabali na pengine kuboresha zile changamoto za hapa na pale. Japokuwa ukimsikiliza Xi, ukimsikiliza PUTIN, ukimsikiliza na marais wengine kama rais kama wa Venezuela, wao wanaamini ile inatakiwa iwepo kuwa counteract, which is the truth.
Putin.
Lakini sasa wengine wana play ile diplomatic card kwamba isionekane kama tunaanzisha block kama ya NATO ya kutaka kushindana na wale, lakini ukweli ni kwamba BRICS kila inachokifanya kina challenge uwepo wa wale na the hegemony.
Of course, the hegemony.
Wanataka multipolar wao, dunia yenye multipolar structure. Kwa hiyo nafikiri BRICS imekuwa ni mkutano mkubwa wenye mafanikio makubwa, na kama itaendelea kwenda kwenye uelekeo huu, pengine ndani ya miaka 5 ijayo BRICS itakuwa pengine inaweza ikawa ina nguvu kubwa kuliko hata UN, kama itaendelea kwenye uelekeo huu tunaouona wakiushawishi, kwa sababu population mpaka sasa hivi tayari wameshakuwa na population kubwa.
So population wanaongoza hao, GDP wanaongoza hao, commodity
Sasa wakiongezeka tena nchi nyingine labda 10 hapo, maana yake watakuwa na nguvu kubwa zaidi na hata masoko, na pia wakija na fedha, hapo ndio kabisa, kwa sababu nchi nyingi zinaweza zikaacha kutrade kwenye dola, kwa sababu imagine Tanzania mizigo export nyingi, I mean na imports tunaagiza nchi zipi? Unaweza kukuta watu wanaagiza sana kutoka Dubai, wanaagiza sana kutoka China zaidi. Sasa mnatumia fedha gani?
gani?
Mnatumia dola kwa mfano. Je, ikiwepo BRICS currency kwa mfano, mtu ataona haja ya kutumia dola?
Namna.
Kwa hiyo katika mazingira hayo unaweza ukaona, nafikiri baadhi ya watu ambao kama Professor Sachs wao wameshauri na baadhi ya wanazuoni wengine wa nchi za magharibi, jamani, kumekuwa na tabia ya nchi za magharibi kuignore, yani wanasema ndio ile kuplay down kwamba hamna kitu, akasema guys, reality ukweli unatupiga usoni, hii BRICS inatu challenge. Kwa hiyo kama wataendelea kulala na kuipuuza, itafika point mnaamka asubuhi wanasema utakuta manyoya tu.
Yeah. Nadhani tumalizie, Masubi, kama una la ku wind up.
Hapo mi naona kwa upande huo wa BRICS, conversation was good, na ukiangalia kwa kumalizia tu kwa upande wa China na mwenzie India kuweza kukutana, imekuwapo ni remarkable, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu the guys, hawa jamaa nchi mbili hizi wamekuwa wana mivutano ya miaka nenda rudi, na sababu kubwa kinachochangia mivutano hiyo ni migogoro ya kimipaka. Migogoro yao ya kimipaka ndio imekuwa inaleta challenge, tofauti na labda ukiongelea labda India kusema labda angechukiana na Uingereza, tungeelewa labda sababu ilikuwa ni masuala ya ukoloni kwamba huyu alimtawala huyu, lakini sababu kubwa imekuwa ni hiyo migogoro hii ya kimipaka, na hiyo pengine ndo ikapelekea likaja pia swala la Tibet. Unajua ya China ana majimbo yake mawili ambayo yamekuwa yana mtihani. Yeye ana assume ni sehemu ya maeneo yake ikiwemo Tibet na ikiwemo Taiwan, ambapo mwanzo ilikuwa Hong Kong, lakini akawa kaishaweka sawa Hong Kong. Sasa hivi Hong Kong ni sehemu ya China, lakini Taiwan imekuwa inaleta usumbufu. Taiwan wao wanaamini kwamba wana uongozi wao na wana haki ya kuwa huru nje ya makucha ya China. Lakini ukija sehemu nyingine ni Tibet. Tibet imekuwa ni jimbo ambalo tunajua wale kina Dalai Lama kwa muda mrefu wamekuwa wako uhamishoni, na ni kama serikali inayotawala ikiwa uhamishoni, na nikawapa hifadhi ni India. Hivyo vyote vilikuwa vinaongeza hasira kwa upande wa China, na tunaona siku kadhaa zilizopita Marekani walikuwa wanataka wapitishe muswada maalum ambao huo mswada utakuwa ni mswada unao Yani kwa ajili ya ni mswada yani special kwa ajili ya Tibet kama ilivyokuwa miswada mingine kama mswada wa Taiwan. Ina maana ukipita ule, ina maana Marekani kisheria sasa itakuwa inaanza labda kupeleka misaada Tibet na nini, lakini yote kwa yote ni katika namna ambavyo unamfanya vipi huyu China awe bize. Ni kama hivi tumpe nguvu, tumempa nguvu Taiwan, anamsumbua China, tupo Ufilipino, tupo kwa Japan, huyu Tibet naye. Na ukiangalia Tibet, Dalai Lama mwenyewe fedha zote za matumizi, posho na nini kwa miaka mingi sana amekuwa anatoa kutokea wapi? Anatoa kutokea nchini Marekani. Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia haya yote na hichi ambacho kimetokea, unaweza ukaona ni kama watu ambao wameamua kukaa na kuweka tofauti zao pembeni. Kuna mwandishi mmoja nadhani watu wengi wa geopolitics wanamfuatilia, Palki Sharma wa Firstpost. Palki Sharma lilipokuwa linakuja swala lolote linaloihusu China, Palki Sharma ni Muhindi na ndo tunaweza tukasema kwenye mambo ya media sasa hivi Wahindi wanakuja sana mambo ya mainstream hizi. Sasa Palki Sharma yeye lilipokuwa linakuja swala la China, pale Palki Sharma yani professionalism huwa inakaa pembeni, yani ataisema China vibaya mno, ataikandia na nini. Yote hiyo ni kwa sababu zile media pia zimebeba uzalendo wa nchi ya India kama zilivyokuwa CGTN, TRT ya Uturuki, CGTN ya China, na zinakuwa sawa, ni media mainstream, zitaongelea mambo ya kidunia, lakini yakija masuala ya nchi yao lazima zitasifu. Likewise ukiongelea RT. Kwa hiyo Palki Sharma yeye lilivyokuwa linakuja swala la China ilikuwa ni kama ajenda ya nchi kwamba huyu ni adui yetu na ni kama vita fulani. Pia livyo same hivyo hivyo ikija swala la Pakistan. Pakistan ni ndugu kabisa, wana lugha moja, wanaongea lugha moja, wana same traditions, tamaduni zao, India na Pakistan, lakini ndo hivyo walishagombanishwa, walishafarakanishwa na wamekuwa wana migogoro mikubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri. BRICS kama tulivyosema ipo kwenye exponential phase, yani graph yake itaendelea kupanda, members wataendelea kupanda, bado haijafikia pale sehemu tunasema sasa imefikia peak, kwamba hapa ilipofikia imefikia kwenye kilele, hamna ukuaji tena kama ambavyo tunaona EU, kama ambavyo tunaona kwa upande wa NATO labda. Lakini kitu cha ziada tu ni kwamba inatakiwa ifahamike kwamba ukuaji wa BRICS pia kiuchumi inasemekana GDP yake itakuwa kwa asilimia 3.2, wakati ile ya NATO ni moja, ile ya G7 ni itakuwa kwa asilimia 1.7 kiujumla, yani kwa nchi zote wakibebwa zaidi na Marekani, kwa sababu nchi za Ulaya zimestack. Ukiona nchi kama Uingereza haina ukuaji wa kiuchumi, ukiona nchi kama Ujerumani kidogo na yenyewe imekuwa kwenye matatizo, hazina ukuaji. Na ukitaka ujue ukuaji wa asilimia 3.7 kama ni mkubwa, unaweza ukaangalia Tanzania. Tanzania ukuaji wetu wa uchumi ni asilimia 5.6 kama sijakosea. Huo ndio ukuaji wetu wa kiuchumi. Inamaanisha Tanzania anakuwa kwa kasi kiuchumi kulikoni Uingereza inavyokuwa, kulikoni Ujerumani. Ya, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukuaji hapo unaweza ukaona huo ukuaji wa kiuchumi, ukisikia inasemekana asilimia kadhaa zinakuwa zina maana hiyo kwamba hata sisi tunakuwa, ukiangalia tumezidi nchi nyingi sana kwa sasa hivi duniani, japokuwa wao tayari wanakuwa washafikia kwenye maendeleo na ni nchi zilizoendelea. Kwa hiyo mimi yangu kwa leo yalikuwa ni hayo.
Okay. Sawa, nadhani tumeongea vya kutosha kuhusiana na mkutano wa BRICS. Mengine utapata kama kuna yoyote mapya, basi tutaendelea kukujuza kwenye ripoti zetu. Tukutane tena kwenye GPS nyingine, sana sana kwa DJ Sma, Henry pamoja na Ali kwenye session hii ya leo. Asante sana na tuna tegemea comments zenu hapo na tunawatarajia tena katika sessions zingine zijazo. Frederick Bundala ndio jina langu. Asante sana na kwaheri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.